What's up guys, welcome back to Van TV Media. Guys, if you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. The EAC has declared the arrest of two members of parliament of Tanzania for the hate speech. It has declared the arrest of those two members of parliament who were giving out hate speech in the parliament of Tanzania, talking about the activist, talking about the Martha Karua and the activists who are in Tanzania, because it has been alleged that one activist from Uganda was raped. The activist who was from Uganda, it seems that she was raped and those activists were tortured.
PLP kutoka Kenya, mwanasheria ndugu Martha Karua pamoja na jaji wa zamani wa mahakama ya juu ya Kenya na Jaji Willy Mutunga walizuiwa kwa muda mrefu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere na hatimaye kurejeshwa nchini kwao bila kutolewa kwa maelezo rasmi. Katika siku hiyo, wanaharakati wengine kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikamatwa, kuwekwa kizuizini kwa zaidi ya siku 3, kuteswa na kurejeshwa makwao wakiwa na majeraha na maumivu. Miongoni mwao ni ndugu Agata Atuhaire kutoka Uganda aliyepatikana karibu na mpaka wa Mtukula na ndugu Boniface Mwangi kutoka Kenya aliyepatikana eneo la kaunti ya Kilifi karibu na mpaka wa Tanzania na Kenya baada ya kushikiliwa kwa muda Tanzania. Wanaharakati hawa wametoa ushuhuda ukatili uliopitiliza wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola hapa Tanzania. Katika taarifa mbalimbali zinaonyesha kuwa wanajumuiya na raia wa Uganda ndugu Agata Atuhaire amenyanyaswa kingono na kupewa mateso makali akiwa kizuizini nchini Tanzania. Taarifa zinaonyesha wakati huu ni wakati ambao tulitarajia mwanamke atalindwa kwa gharama zozote zile, hasa kwa sababu tuko kwenye utawala ambao utawala huu anatawala mwanamke. Lakini matukio haya yanatia doa heshima ya historia ya Tanzania kama taifa lililowahi kuwa kimbilio la wapigania uhuru na kuchochea umoja wa bara la Afrika kwa kuwasha mwenge wa uhuru na kuusimika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ili umulike na kuangaza na kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, na kuleta amani pale ambapo hakuna amani, upendo palipo na uadui, na heshima palipo na chuki.
So this is the work has given out by the EAC to do so.
Wabunge waliotoa kauli za matusi na dharau dhidi ya wanaharakati hao wafikishwe mbele ya kamati ya haki ya maadili ya Bunge kwa mujibu wa maelezo ya spika wa Bunge, ikiwa kweli kauli hizo sio msimamo rasmi wa Bunge. Hii ni pamoja na bunge zima ambalo lilishangilia na kupiga makofi kwamba maneno yanayosemwa na hao wabunge ni maneno ambayo yanastahili. Kwa hiyo bunge lichukue hatua kwa wale ambao wamezungumza haya maneno ya kadhia na dharau na karaha na kudhalilisha utu wa mtu kwa hao wabunge ambao ni Taundila Galao ambaye alizungumza na ndugu Mariam Omar Saidi. Hawa wachukuliwe hatua. Hapo ndipo tutaona kwamba ni kweli bunge halihusiani na matamko ambayo wabunge wameyatoa. Na hii ni kwa sababu wabunge wa hivi karibuni waliochaguliwa wa bunge hili Hatuwezi kusema ni wawakilishi wa wananchi, ni wabunge ambao walipelekwa kukamilisha misheni za Chama cha Mapinduzi, sio wabunge watokanao na wananchi. ACT Wazalendo tunatoa wito kwa serikali ya Tanzania kuheshimu misingi ya utu na haki za binadamu na ushirikiano wa kikanda. Matukio ya ukatili wa wananchi hayakubaliki na yanapaswa kuachwa mara moja. Tumeona ni vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea, watu kutekwa, kuumizwa, kudhalilishwa, kufanyiwa vitendo vya kikatili, na huku serikali yetu ikiona kwamba ni jambo la kawaida. Tunalaani na kupinga vikali vitendo hivi vinavyofanywa na vyombo vya dola hapa kwetu Tanzania. Naomba kusema ya kwamba nimemaliza ujumbe huu, lakini uwafikie wahusika kama tulivyoutoa. Asanteni sana ndugu waandishi.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.